My people, how are you? Hope you're doing okay. So welcome back again to this beautiful channel. If it's your first time here, karibu sana and make sure you subscribe. So you all know what happened, ilihappenia Diana Bahati, mtoto wake and all that. Mnajua kitu ilimfanyikia, sitaki tena nirudi kwa ile story, but kuna vitu nimeona na maneno hapa watu wakisema tu, ninataka mimi na wewe tujadiliane, tuone kama ni kweli hiyo kitu inasemwa ni kweli and kama Diana anaweza fanya, amefika that level. So kuna watu kadhaa nimeona wakisema kuwa kuna hii video ya Diana amepublish kwa page yake, na kwa ile video alikuwa anaomba, like alikuwa tu anaomba, ukisikiza vizuri alikuwa anaomba and all that. Na nikaona watu wengi pia wakiuliza sasa wanaomba nini, and nikaona mtu mwingine pale akisema that Diana anahitaji help, sijui usaidizi cause of what ili happen na mtoto wake pale, cause of course shule ina expect wakirudi shule ni lazima wazazi watalipia the damages, of which hiyo ni kweli. Wanafunzi wakiharibu shule lazima mtalipia, hakunanga bargain, hakunanga kitu ingine pale. So huyu mtu amenishangaza akisema like Diana ana need help, that's why alikuwa anaomba, ni vile hataki kukuja clean awaambie that kitu anapitia, but guys, ile pesa Diana ako nayo ukiongeza na ya Bahati, anakaa mtu mwenye anaweza kuja kuomba usaidizi kutoka kwa watu? I don't think so. So hata wewe mwenyewe ukimeka video, tuache kuharibia watu wengine jina, tuache kufanya sijui watu wengine, tuache tu kudanganya, tuache kudanganya. Yes, hatukatai ile kitu Diana alifanya ilikuwa mbaya ama ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kukuja kuoji mtoto na kuweka ile video kwa public, but haimaanishi eti juu Morgan alifanya ile kitu ati kuna anahitaji help ati juu ya ile pesa imeitishwa shule. Hao ni watu wanaweza shindwa na hata ku raise, hata wakiitishwa tuseme 50K kila mzazi kwa ile shule. Kina Diana ni watu wanaweza shindwa kulipa ile do, hawezi shindwa kulipa ile do. So mimi nikifanya hii video, kuna mtu ataniuliza na sasa umefanya video ya nini kama oh Diana haizi ya nini ni anti mado. Nimefanya at least wenye wanasema Diana anahitaji help wajua hakuna help this lady anataka. Ni mwanamke anaweza jisimamia, ni mwanamke akona pesa zake. Si mkiona mtu akifanya video akiomba mnadhani that anahitaji help, anahitaji mambo na pesa. Mtu ombea vitu zingine, good health na vitu zingine mingi eh? Na pia nimeona watu pia wako na maswali mingi, watu wako na a lot of questions. Watu wanauliza sasa Diana, juu ulifanya ile video na ikaenda viral na shule pia ikaona, cause of course hakuja ku pull down ile video, shule pia ilimtumia nini, tuseme message ama tuseme ni nini, walimwambia ile video amepublish pale na mtoto si poa. That's why akadecide we pull down, na pia watu walikuwa wameweka a lot of pressure kwake cause alikuwa na expose mtoto, so watu wako like Morgan atarudi tena ile shule? Hapo kufikia sasa sijui, cause babake Morgan ambaye ni Bahati na mamake Diana hawajakuja tena kufanya another video. Ile video Bahati alikuja akatufanyia ni ile tu alikuwa anasema that anajua Diana ni content creator na alikuwa tu anajaribu, alikuwa anafanya vitu zake, but akajipata kidogo makosa imefanyika. Kutoka hiyo siku watu wamengoja update, watu wameshinda kuuliza what next, wacha kuja kutuambia, so we are waiting hiyo time ifike, wakuja watuambie tujue kama kweli atarudi pale. Yeah, shule ikimkubalia atarudi pale, but ile hofu kubwa ile watu wako nayo ni kwenda tena anza kuwa mistreated na wale maboys. Kumbuka kwa ile group, hata kama kuna wenye tuseme tu kuna wenye walikuwa arrested, tuseme tu kwa mfano kuna wenye walikuwa arrested, haimaanishi walikuwa arrested. Kuna wenye tu walikuwa huku walikuwa underwater, wenye labda hawakupatikana, na sasa hao ndio wanaweza letea kijana shida, kwa wataanza kumuona like Ye ni betray, amewabetray, amefanya nini kimbelembele, mama's boy, snitch and all that. So hiyo tu ndio fear kila mtu ako nayo, and that's why unaona watu wakiitisha hiyo tu, wanataka tu Diana ama Bahati katikati, mmoja wao katikati yao akuje tu like a clear the hair, na pia fans wakue like watulie pia, watulie pia. Hiyo tu ndo tunataka, cause haezi tuacha tu tuko hanging, haezi tuacha tu hivyo. Yes, cause ukijaribu kuangalia ile kitu watu wengi ilikuwa wanaogopa sana ni yeye aende ile shule tena, wale maboys waanze kumtesa. Imagine yeye ni kijana mdogo na yeye kuongea kwake like angejua na like hii kitu inaweza mletea shida, angefanya by the way. Na sijui tuwekelee nani hapa, sijui tuwekelee Diana, tuwekelee Morgan ama tuwekelee nani, but for me na feel like hakuna mtu wa kuwekelea pale. Morgan was just like, alikuwa tu anaongea kitu yenye aliona, alikuwa tu anajiongea, hakuwa anajua yeye ataongea hivi alafu tena mambo iende igeuke. Diana on the other side, yeye alikuwa tu kwa mambo zake, alikuwa tu kwa kazi yake, vile tu Bahati alisema. Na nilipenda sana vile Bahati alisimama na Diana. Alikuwa tu ni content creator, yeye alikuwa tu anafanya vitu zake kama vile tu hufanya mambo yake. Hatukatai kuna mtu atakuja niambie yes, wacha kumtetea alifanya makosa, sikatai. Alifanya makosa kubwa sana. But alikuwa tu kwa kazi yake, that's why ninashindwa nita blame nani. Diana, Morgan. But watu wengi walisema mwenye makosa ni Diana. Kwanza angechill, at least kama shule ita release, itamalizana na investigation and wakuje watoe statement, na yeye later akuje aachilie ile yake. Unaona? Ingekuwa sawa. But yeye alikimbia, alienda ka publish before hata investigation, before hata shule release any statement kuhusiana na hiyo kitu yenye ilifanyika, and that hiyo tu ndio ilikuwa makosa yenye alifanya kubwa sana. Unaona? Yeah, so wenye mnasema Diana anaomba usaidizi, aombi usaidizi ya pesa. Huyo ni mtu anajiweza, ni mtu ako na pesa yake, Bahati ako na pesa yake. Na huwezi shindwa hata uitishwe 100K, 100K, hawezi shindwa na ile pesa of course. Ile vitu kumekuwa akifanya huku nje ni mingi sana hata kuliko ile pesa wanaweza itishwa pale shule. So mtu kuja kusema oh, Diana kwa hiyo video alikuwa naomba usaidizi, so kama maybe uko na namba yake mweke. No. No, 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 no. Na pia nimeona wengine wakisema kuwa watu hawatosheki, huwa naomba hata kama kuna gari, kuna nyumba mzuri, kuna watoto, kuna kila kitu, lazima utaomba. Good health. Si lazima uombe ati juu kuna kila kitu ati hupaswi kuomba. No. So guys, let me know what you think down in the comment section. Say something, subscribe, share this video. And tupatane kwa the next one. Road, road, road. The road to 10K subscribers. So that is it guys.